Nimefatisha taratibu zako, nimekufuatilia, unanifurahisha. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kusema za kweli, ulivyopata hayo maradhi ya HIV, mwanzo mwanzo ulitaka kuchanganyikiwa, lakini nilikupa maneno yangu nikakwambia, mjomba, ugonjwa kuuokota huo sio kwamba ulipita barabarani ukauokota kama uliokota begi la fedha ukakupata. Ugonjwa ulifanya bidii, ulivimenya, umevimenya mjomba, ikawa bahati mbaya, kwa sababu ni jambo la bahati mbaya. Sio kwamba kila anayevimenya lazima aathirike. Wako watu wanavimenya lakini wako vizuri. Kwa hiyo tunapata kwamba kila kitu kinapangwa na Mungu. Kama umeandikiwa kupata huo ugonjwa utaupata, hata kwenye maajali, hata kwenye matharuni, hata katika unaweza ukapita tu shughuli zako ukakuta kiwembe kikakukata ukajikuta umeathirika. Lakini mjomba, umeipokea hiyo hali, unatumia dozi vizuri, unaishi vizuri, unafanya mazoezi, umepunguza kuvimenya, yaani sasa unanawili. Mtu hapo hadi aambiwe, yaani hadi tukunyoshie kidole. Na watu wa design hiyo wapo wengi, wako watu kibao tunawajua, wana maisha yao, wana vitu vyao wanafanya, na wako na afya safi, wanatumia dozi na kufuata ushauri wa madaktari. Hivyo basi, nataka uwe balozi, uwaambie vijana wenzio uko mitaani, unapoathirika haina maana ndio mwisho wa maisha. Maisha yanatakiwa yaendelee. Sijui umenielewa mjomba?
Nimekuelewa mjomba, lakini mjomba, usininyanyase kwa sababu mimi nimeathirika. Naona unaongea maneno makali sana, afu unafanya masia wakati mmoja mimi hapa na maumivu. Alafu pili ni kwamba mjomba, huu ugonjwa una tabia kwa